Tembea takriban kilomita 11 kuanzia hapa kwenda darajani. Hongereni sana. Ni burudani nzuri, ni namna nzuri sana ya kutumia weekend. Kwa hiyo na mimi nimeenjoy, nimefurahi sana. Na napenda kuwapongeza waandaaji wote TAUCA kwa juhudi hizi, na wewe mwenyewe ndio uliorganize kualikwa kwangu, pamoja na NBAA kwa kuandaa matembezi haya, lakini vile vile kwa ajili ya ufadhili wa vitabu mashuleni. Na kwa kupitia kwenu naomba niwashukuru sana wafadhili wote ambao wamejitolea kuwezesha shughuli hii ya leo, ambao ni pamoja na Ernst Young Tanzania, Arcgen Accountant General, Aris, Azam, Meta Associate and Associates, Top Trips Travel na Motena. Asanteni sana kwa ufadhili wenu. Huu ufadhili huu unaenda kusaidia sana shughuli zetu za elimu hapa nchini. Na naomba tuendelee kusimama na TAUCA na NBAA kwa sababu juhudi wanayofanya ni jambo zuri ambalo kwa kweli sote tunapaswa kuliunga mkono. Nachukua nafasi hii kupongeza TAUCA. Nilikuwa nasikia mlianza wanachama 18, sasa hivi 1000 na ushare. Ni mafanikio makubwa sana, hamkukata tamaa. Na sasa pamoja na kuendeleza elimu hii ya uhasibu na ukaguzi, lakini mmechukua jitihada za ziada kuhakikisha kwamba masomo yanayopelekea watu wawe wahasibu, wawe wakaguzi yanaimarishwa kwa kupeleka vitabu mashuleni. Na vile vile mmekuza idadi ya wanawake ambao wako katika masomo haya, katika field hii. Mafanikio yenu ni makubwa sana, maua yenu kwa kweli, hongera sana. Sasa hiki mnachokifanya ni kikubwa na kinatusaidia sana, kwa sababu bado hatujaweza kufikia lengo la kuwa mwanafunzi mmoja kitabu kimoja. Mpaka sasa hivi serikali imepambana sana kuhakikisha kwamba tuna vitabu vya kutosha mashuleni, na lengo letu ni kila mtoto apate kitabu cha kiada cha kusoma mashuleni, na tutafikia lengo hilo. Lakini tunashukuru kwamba mnatushika mkono kwenda kufikia lengo hilo. Lengo letu ni kuwa na vitabu vya kiada na vitabu vya ziada vya kutosha ili kukuza usomaji mashuleni. Na sote tuliosoma tunafahamu kwamba wakati mwingine sio kile kitabu, sio basic textbook iliyokusaidia sana. Wakati mwingine kuna kitabu kingine, supplementary reading, ambayo kwako wewe ukisoma unaona uelewa wako unakuwa mwepesi zaidi. Kwa kwenye mashule tungependa tuone hivi vitabu vya kiada, yani basic textbooks ambazo zinatumika kwa ajili ya kufundishia vinatosha, lakini tunataka na vitabu vya ziada ambavyo vimeandikwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo napenda kutoa changamoto vile vile kwa NBAA na nyie ndugu zangu, dada zangu, kila mnavyoweza andikeni vitabu. Nitajitahidi kuongea na kamishna jenerali, kama kikiweza kupata ithibati, tuone uwezekano wa kutenga fedha kwa ajili ya kununua na kuvisambaza mashuleni vile vile, kwa sababu vitabu vinavyoandikwa kwenye profession, sisi sasa hivi kupitia Taasisi ya Elimu ya Tanzania, vitabu vinaandikwa na jopo la wataalamu. Vitabu hivi vyote ukiacha vitabu vya creative writing vinaandikwa na jopo la wataalamu. Kwa wote mnashiriki, ni jambo zuri. Lakini wakati mwingine individual writing can be very useful, kwa sababu anaweza kaja na unique perspective ambayo akianza kukaa na kwenye jopo pengine haitakuwa picked up. Kwa hiyo tungependa kuencourage wahasibu wote, wakaguzi wote wanaoweza waandike vitabu, na sisi tutakuwa tunatenga fedha. Tayari tumetenga fedha kupitia bodi ya maktaba kwa ajili ya kununua vitabu. Tunapenda kununua vitabu vya aina mbalimbali, vitabu vya historia ya maisha ya viongozi wetu, kwa mfano Mkapa, Nyerere, Mwinyi, kuvinunua kusambaza mashuleni, vitabu vilivyoandikwa na watu mbalimbali, hasa wa Tanzania, hasa wafanyabiashara, kwa ajili ya kuinspire watu wetu. Lakini tunapenda kununua na vitabu vingine mbalimbali vya ziada ambavyo vikiwepo katika maktaba ya shule vinamsaidia mwanafunzi kuwa na options ya kusoma kile kitabu cha kiada, lakini kwenda kuhakikisha kwamba anaongeza uelewa wake kwa kupitia vitabu vingine mbalimbali. Kwa sababu hiyo, ukiandika kitabu chako kinakuja, kitapelekwa kwa kamishna wa elimu, atapelekwa wataalamu wengi, wakisema kiko vizuri, kinapata ithibati kwamba kinaweza kutumika mashuleni kama kitabu cha ziada. Na hili mnalofanya kwa ajili ya kuongeza vitabu vya biashara, vitabu vya bookkeeping na vitabu vya hesabu ni swala muhimu sana. Kwa hesabu kwa kweli tunahitaji sana kuongeza juhudi.
Kwa watu wetu. STEM ni muhimu sana. Dunia sasa hivi ni ya technology. Teknolojia yenyewe ndio hiyo TEHAMA. Tunapozungumzia elimu inaitwa nini? Akili tengeneza, eh? Sababu akili ya bandia nayo nani na utata. Lakini artificial intelligence actually inahitaji deep understanding of mathematics. Ni aina fulani ya simulation, namna fulani ya kuweza kuunganisha, kutafuta pattern, na inahitaji watu ambao wanaweza kwa kweli wakafanya vizuri sana katika hesabu. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa sasa hivi hata waliokuwa wanasoma hesabu zamani wanapata degree wanasema hawajui watapata shughuli gani, kwa kweli ni muhimu. Na sasa hivi ukimaliza vizuri high school, umefaulu vizuri sana, ukienda kusoma degree ya hesabu unapata Samia Scholarship, unasomeshwa bure mpaka unamaliza. Lakini zaidi ya hapo, katika mabadiliko ya mitaala sasa hivi tumeamua kwamba tutakuwa na somo la lazima kwa wanafunzi wote wanaoingia kidato cha kwanza mpaka cha nne, somo la biashara. Lakini biashara ya kumfundisha mtu ujasiriamali, kumwandaa vile vile. Atasoma somo darasani, lakini nataka ajue basics zinazoweza. Unataka kuanzisha kampuni unafanyaje? Unatunzaje mahesabu yako? Unajuaje utaratibu wa kulipa kodi? Sheria gani za msingi inabidi uzifahamu? Kwa hiyo somo la biashara ni muhimu sana. Na biashara kwa kweli tutapenda ifundishwe sio kama academic, kwa kweli natakiwa ifundishwe kama somo la amali, very practical hands on skills ambazo mtu akimaliza kidato cha nne akaamua yeye ajaribu kuanzisha kampuni, ajue anaanza kufanya nini. Sio anamaliza form 4 alafu anataka kuanzisha kampuni hajui afanye nini. Matokeo yake watu wengi sana sana wanataka kuanzisha NGO badala ya kuanzisha makampuni ya kufanya kazi na kulipa kodi na nchi isonge mbele. Kwa hiyo mnachofanya hivyo kwa kweli kinatusaidia sana, nawashukuru sana. Kwa hiyo narudia tena kusema pongezi nyingi sana kwenu wote. TAUCA hongera. Sema TAUCA oye. Oye. TAUCA oye. Oye. Mmechoka eh? Nilisikia vijana mmechoka. Mbona muimbi? Nilisikia mtu anaimba jua lile literemke mama, likaanza kuwaka, nikasema oh, tutakwama hapa. Lakini kwa kweli nashukuru sana, nawapongeza sana. Next time I hope naweza vile vile nikawajoin.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.